Naam, asante sana mwandishi wetu kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa adhabu ya kwa vituo viwili vya redio ikiwemo Magic FM pamoja na Radio 5 kwa kile kinachodaiwa ni kukiuka baadhi ya kanuni za huduma za matangazo. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Mnamo tarehe 29 mwezi wa 8, waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye alitoa tamko ya kufungiwa kwa vyombo vya habari viwili hapa nchini, kituo cha 5 Radio kilichopo mkoani Arusha na kituo cha Magic FM kilichopo jijini Dar es Salaam baada ya kukiuka kanuni za utangazaji. Mara baada ya hayo yote, alitoa tamko kwa kamati ya maadili ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kufanya tathmini juu ya jambo hili. Na kamati hiyo mara baada ya kumaliza tathmini yake, na hii ndiyo ripoti yao. Joseph Mapunda ni mwenyekiti wa kamati hiyo.
Hakuna mbadala katika kuheshimu katiba ya nchi na kutafakari kwa kina maelezo ya utetezi yaliyotolewa na uongozi wa Magic FM Radio. Kamati ya maudhui imeridhika kuwa kipindi cha Morning Magic kilikiuka baadhi ya kanuni za huduma za utangazaji za mwaka 2005.
Kamati hiyo ya maadili kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa adhabu mara baada ya kujiridhisha kuwa vituo hivyo viwili vimefanya kosa. Mara baada ya hayo yote, kila kituo kimojawapo kimepata adhabu yake. Kituo cha Magic FM, moja ya adhabu yake ni kuomba radhi katika taarifa zake za habari kwa siku 3 mfululizo.
Kamati ya maudhui inaamua yafuatayo. Moja, Morning Magic FM Radio wanapewa onyo kali. Ya pili, Magic FM Radio inatakiwa kumwomba radhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, wasikilizaji wao na wananchi kwa ujumla. Tangazo la kuomba radhi litolewe kwa siku 3 mfululizo katika taarifa za habari za saa 10 alasiri na saa 3 usiku kuanzia tarehe 17 mwezi huu wa 9 hadi tarehe 19 mwezi huu wa 9 2016.
Nacho kituo cha Radio 5 ya Arusha kimetakiwa kulipa kiasi cha shilingi milioni 5. Hata hivyo, mwakilishi wa Magic FM anakiri kuwa wamefanya kosa na hivi sasa vyombo mbalimbali vya habari vimekuwa vikitenda makosa hayo pasi kuzingatia sheria na kanuni za utangazaji.
Tumepokea vile vile changamoto ya pili ni kwamba kukaa karibu zaidi na watangazaji wetu ili kuweza kuhakikisha basi jambo kama hili ambalo limejitokeza kwa safari hii lisiweze kurejea tena.
Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Mlimani TV, elimu kwanza.